Na mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Turkana wanatilia shaka manufaa ya vikao vya seneti mashinani kwa wakazi baada ya kukamilika kwa kikao kama hicho Turkana. Wakazi wa Turkana katika sekta ya biashara wanalalama kutofaidika na seneti mashinani, wakidai kwamba bidhaa zote zilizokuwa zikitumika zilitoka Nairobi na kuwanyima fursa wafanyabiashara wa mashinani kunufaika. Cheboit Emmanuel na mengi zaidi.
Ni ndege iliyotua katika angatua ya Lodwar siku ya Jumapili ikiwa imebeba maseneta wote nchini tayari kuanza vikao vyao vya wiki nzima Lodwar, kaunti ya Turkana. Wahenga walinena, mgeni njoo mwenyeji apone. Kinaya hapa kimejitokeza na wafanyabiashara kutoka sekta ya uchukuzi wanalalamika.
Kama wafanyikazi wa wakazi wa Lodwar, tulikuwa tumenunua biashara zetu, mambo mingi, maji, nini, merchandise, tukijua kwamba hawa wabunge watawacha pesa hapa, watakuja kununua vitu zetu. Lakini ya kushangaza, maseneta wetu walitoka hata na maji kutoka Nairobi, walikuja hata na viti kutoka Nairobi, walikuja na mambo yao yote mingi kutoka Nairobi. Sasa sisi hatujapata, hakuna pesa ya maseneta ambaye imebaki ama imeingia kucirculate hapa.
Vikao vya seneti vilikuwa vikifanyika katika majengo ya bunge ya kaunti ya Turkana. Wafanyabiashara wanadai viti hivi pamoja na vyandarua vilivyokuwa vikitumika vimetolewa Nairobi.
Lakini nimeshangaa kama yetu mambo ya transport. Transport ni mtu mwingine alipewa kazi ya magari. Na sisi Turkana tuko na magari mengi sana mazuri. Lakini nashangaa hii imekuja na magari kutoka Nairobi mingi. Ni kama hatuna magari. I thought mashinani ilikuwa ikuje huku. Kila kitu ikuje huku, providers ikuwe ni kutoka locals ndio tusaidie, ndio tupate kitu kutoka upande hii.
Wakazi wanasema walitamani sana kupata fursa ya kutangamana moja kwa moja na maseneta hao bila kufaulu.
Mgeni amekuja, mwenyeji hajapona, ni mgeni tu ameendelea kupona huko. Sasa inamaanisha Nairobi tu mnaendelea kupona huko, sisi wala chini mgeni mwenyeji hajapona. Sasa maana nini sasa mlikuja? Kweli umeteta vitu zingine vizuri. Sisi hatujapona, mgeni ameendelea tu kupona huko. Anaweka vizuri mafumbi, su, ma V8, maprado, manini, magari mzito mzito. Ile ile za Nairobi si hata za hapa. So si kama wakaja Turkana asilimia kidogo tumewapea 50 tu nimewapea hawa, lakini zingine bado hawajafanya chochote.
Sio tu huko tunasikia Nairobi peke yake ndio maneno ya Senate mashinani wanafaidika ni Nairobi, lakini huko ukikuja hapa chini sisi hatufaidiki.
Kikao hiki cha seneti mashinani ni cha tatu kufanyika nchini baada ya kufanyika katika kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Kitui.
Alafu kitu kingine unashangaa paka kitu kama choo. Viketi ile ziko hapa mingi, mtu anatoa kutoka Nairobi. Paka watu ya mkono wa kusimamisha hata hizo kupanga viketi nini na nini.
Tulikuwa tunafikiri maseneta wakikuja wata interact na sisi kama wakazi, at least tuwe na ile mazungumzo ya moja kwa moja, kuingia sokoni, kutembea town. Lakini hawa wazee ama maseneta wetu wamekuja hapa, tunaona na ile magari makubwa makubwa, ile magasla, wanapita mbio, wanaingia assembly, wanarudi hoteli assembly. Tulikuwa tunafikiria ama wakati mwingine wakikuja, tulikuwa tunafikiria watakuwa na wakati mmoja session na sisi kule Moi Gardens, wakutana na wananchi, tujue Seneta Kajwang' ni nani, Seneta Sifuna ni nani, maana tunawaangalia hawa kwa TV kila siku. Wamekuja hapa bado tunawaangalia hawa kwa mtandao.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.